Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa namuita Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara aweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kazi nzuri ambayo anafanya kwa ujumla wake, na lakini pia kwa kuchukua hatua na kutoa maelekezo kwa Waziri wa Madini Dr. Biteko na wenzake kutanzua mgogoro mkubwa ambao ulikuwa pale Tarime wa mambo ya miradi ya CSR. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa sasa kwa kweli si kama hali ilivyokuwa hapo awali. Kuna mabadiliko makubwa sana katika miradi ile ya CSR. Na ndio maana nataka niseme tu kwamba ule mgodi unaitwa Barrick North Mara. Na mgodi huu umetake over kutoka Acacia tangu mwaka 95 96. Kwa hiyo ulirithi madeni pamoja na mkataba na uchimbaji na kila kitu. Kila ambacho wananchi walikuwa wanadai kutoka nyuma, maana yake Barrick kwa sasa wanawajibika kulipa kwa sababu ilikuwa kwenye mkataba na walikubaliana. Nitaka niweke maelezo very clear. Lakini pia tuwapongeza Barrick pamoja na mvutano ambao ulikuwepo tangu nimekuwa mbunge katika jimbo lile 2020 mpaka leo, kuna mabadiliko makubwa sana. Barrick zile ajira ya 46% wanatoka katika vijiji 11 pale pale kwenye mgodi wa Barrick North Mara. Lakini vivyo hata bidhaa ilikuwa inatoka nje ya hata ya nchi. 80% ya bidhaa pale mgodini inatoka ndani ya nchi, na wengi akina mama na vijana wana supply katika mgodi wa Barrick North Mara. Lakini vile vile tulikuwa hata wanamsikia rais wa Barrick leo unapozungumza, anakaa na wale wananchi, wanazungumza viongozi wa vijiji, wanapanga mipango pale mtaani kabisa katika Ingwe Sekondari wanazungumza, na wamepeleka marumbi kadhaa ambayo mgodi umepokea na wanaendelea kuifanyia kazi. Haya ni maendeleo makubwa sana. Lakini niseme tu kwamba kwenye miradi ya CSR kuna mambo mawili hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza, kuna fedha ya kwanza ambayo ilienda Barrick wameanza kutoa, ameshatoa fedha mara mbili tu. Mara ya kwanza ni mwaka 2019-20, wakati nilikuwa mbunge wa Ukonga. Katika fedha hii ilikuwa shilingi bilioni 5.7. Nimelalamika hapa bungeni na ningeomba Mheshimiwa Waziri hili jambo la miradi ambayo fedha ilipelekwa kwenye miradi mbalimbali. Miradi mingi imekuwa viporo, nondo imekuwa stranded, masementi yaliharibika mpaka leo. Ripoti ya CAG haijatoa taarifa nani mhusika. Hiki kitendo kimekwaza wananchi wa Tarime na mimi kama mbunge sifurahii. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri asimamie jambo hili, ile ripoti itoke, fedha zikutumika vizuri na miradi haikukamilika. Fedha awamu ya pili ni ambayo tumepokea mwaka jana imejaa 22/23, tunapozungumza shilingi bilioni 7.5 nukta tatu sole ipo kwenye miradi mbalimbali ya halmashauri ya Tarime vijijini. Na tumebadilisha utaratibu. Hii miradi ipo kwenye kata 26. Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja, tumezungumza vikao mbalimbali, tunamshukuru. Mabadiliko ni makubwa sana. Kilichotokea kwa fedha hii, kamati ya TAMISEMI ambayo mimi ni mjumbe ilikwenda pale, ni kwamba kwa kuwa kuna changamoto nyingi, hakuna madawati, hakuna visima vya maji, hakuna zahanati, watoto wanakaa chini. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba fedha hii nikipeleka kwenye kata, diwani wa kata husika kupitia WDC wanaangalia wenyewe kipaumbele ni kitu gani. Mimi naamini baada ya bachi kwenda, tumejenga madarasa ya kutosha, tukaweka madawati, tukachimba visima, tukajenga majengo mama na mtoto, tukapeleka hata vitanda vya kina mama kujifungulia. Ina maana awamu nyingine ijayo tunaenda kuteua miradi ya kimkakati ambayo sasa itaonekana kwa macho. Na kwa sababu ya Barrick wamekubaliana kuchukua baadhi ya viongozi kutoka Nyamongo, kutoka katika halmashauri ya wetu ya Tarime DC, wataenda kujifunza wenzetu wa Msarara, kazi ambayo imefanyika na pale Kahama. Tunaamini kwamba tunaendelea vizuri kwa maana ya mgodi wanafanya kazi nzuri. Lakini pia wameahidi kujenga uwanja wa mpira pale, wana supply maji katika vijiji 11 kwenye kata 5 kutoka kwenye chanzo chao ili kuondoa sintofahamu kwamba maji yale ni ya sumu, walikuwa hawezi kuamini kuyatumia. Lakini Mheshimiwa Waziri, yako mambo ya wizara kufanya katika eneo hili. Kwa mfano amezungumza mwenzangu kwamba kuna watu wanadai. Kule kulikuwa na vijiji vitano ambavyo viliingia mkataba na mgodi wa Barrick kutoka Acacia kwamba katika uzalishaji watapata 1%. Hiyo fedha mara ya mwisho wamelipwa mwaka 2012. Mpaka leo fedha haijai kulipwa. Ni mgogoro mkubwa kwa sababu kila wakikutana wanajadiliana walipo fedha zao. Hili ni wizara isimamie ilipo kwenye mkataba, na hiyo fedha walilipa dola milioni 2 mpaka walienda mahakamani. Na jarada lipo, waliambiwa msiende mahakamani, msigombane na mgodi, mlipo fedha. Kwa naomba jambo hili litekelezwe. Fedha ili ikienda, kuna wananchi wanadai maduara 360 mpaka leo. Wamezunguka sana, wamesaka rami. Wameenda kila mahali mpaka kwa rais. Na Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja pale. Kama vijiji vile vitano vikilipa 1% ndio utalipa wenye maduara. Hawezi wa maduara kalipo fedha ambayo hatulipi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo kama kweli
Taarifa.
Kama kweli Mheshimiwa Mwenyekiti tunataka kuwasaidia wale watu,
Taarifa Mheshimiwa Agnes Marwa.
Nampa mwongeaji taarifa kwamba tena kati ya hao ambao hawajalipwa mpaka sasa hivi kuna baadhi yao, wengi wao wamekwisha fariki. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwita, unapokea taarifa?
asante sana, ni wengi wamefariki dunia na maisha haki zao zinapotea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti anasema kwamba wale watu wakilipa vijiji vile vitano vikilipa asilimia 1 watafanya miradi ya maendeleo, lakini pia watu wa maduara watalipa. Lakini kwa sasa ilivyo, wale watu wanagombana, wenye maduara ndio fedha yao kwa sababu waliwekeza hawajalipwa. Vijiji vinasema hatuwezi kulipa kwa sababu hatujalipwa. Mgodi unasema kwamba wao hawajaendeleza maeneo yale. Kama hawajaendeleza maeneo warudishe kwenye vijiji, vijiji vitafute mwekezaji mwingine, watachimba ili kazi iendelee. Lakini ombi lingine ambalo nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna mgogoro mkubwa katika eneo langu, na hili jambo mlisikiza vizuri. Mgogoro ulipo ni kwamba mgodi unafanya evaluation ya kutoa maeneo ya watu. Tuna maeneo kama Nyamichere tangu mwaka 2012, maeneo kama Murambe yamekuwa magofu, majengo ya watu, maeneo kama Kewanja, Komarera, Nyabichune. Hapa tunazungumza kata tano zinazozunguka ule mgodi. Watu hawa wamefanyiwa utathmini, lakini mpaka leo hawajalipwa. Sasa kuna ugomvi pale, ukienda kwenye mgodi unasema sisi tunalipa tulichoambiwa tulipe. Mdhamini mkuu yupo Wizara ya Ardhi kwa Mheshimiwa Angeline Mabula. Sasa wanavutana. Ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Madini usimame katikati. Kitendo cha watu wale kutolipa fedha zao na tena wanalipa kiasi kidogo, ekari moja ya ardhi ambayo ina dhahabu chini wanalipa shilingi milioni 5 tu. Ndio maana umaskini hauwezi kuisha. Unachukua ardhi ulipe milioni 5, aende tafuta eneo lingine ajenge, aanze kuwekeza, na ana familia kubwa na extended family pale. Kwa katika mazingira, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo limeleta taharuki.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna ugomvi ambao sio lazima. Kama Wizara ya Ardhi itafanya tathmini vizuri, ikapandisha bei ya ardhi, ikafanya tathmini kwa wakati, mgodi wanasema tukiambiwa na serikali lipa milioni 10 tutalipa. Tumeambiwa tulipe milioni 5 tulipe tulichoambiwa. Kwa hiyo tunaomba mtanzue mgogoro ili wale watu wafanye kazi ya uwekezaji, wapate ushirikiano na wananchi wale, wafanye kazi nzuri. Mgodi wa Barrick ndio walipaji wakubwa wa kodi kuliko migodi yote hapa Tanzania. Lakini malalamiko ni mengi kwa sababu watu wanatambua haki zao, wanajua chini ya ardhi kuna dhahabu, kuna matilioni, lakini hizo fedha hazilipwi, inalipwa kidogo sana. Kwa mgogoro ule kati ya Barrick na wananchi mtanzue, na hii ni Wizara ya Madini na Wizara ya Ardhi wafanya kazi na Madini wafanya kazi pamoja ili watathmie jambo hili. Ombi lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro mingi iliyopo katika maeneo yetu ni kwa sababu kwa kweli ukiangalia hali za watu katika maeneo ya migodi ikiwepo Nyamongo, hasa watu wenye wa kawaida, wale wananchi wa kawaida, maisha yao hayafanani. Mimi ukiniambia sasa hivi Nyamongo imechangamka sana, mgodi umetengeneza mahusiano, umewekeza, watu wamepata kazi, lakini wengi ni wageni ambao wamekaa pale. Wananchi wa kawaida wenye ardhi wanalipwa kidogo sana. Kwa hiyo ningeomba jambo hili Mheshimiwa Doto Biteko, umesifiwa sana kwa kuwezesha wachimbaji wadogo kuboresha maisha yao.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa njoo Nyamongo, nenda maeneo ya machimbo, wezesha wananchi wa kawaida wale wanaozunguka migodi wapate maisha mazuri, wafanane. Amependekeza Mheshimiwa Salome Makamba. Ni kweli kwamba ukimlipa fedha kidogo anaenda kuanza maisha, lakini akipata hisa, akapata share kidogo, maana yake atakula yeye na kizazi chake na ndugu zake na mahusiano yataimarika.
Taarifa.
Lakini vile vile mkiangalia bei ya mazao na bei ya ardhi.
Mheshimiwa Mwita Waitara, muda wako umekwisha na kuongeza dakika moja nyingine umalizie hoja yako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Niombe Mheshimiwa Waziri wa Madini ufanye tathmini nzuri sana.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Je, wananchi wale ambao wanalipwa fedha wanaboreshwa maisha au fedha inapita mlango mwingine? La mwisho Mwenyekiti, nitaka nikuombe fanya tathmini uchunguzi wa kimadini Nyarokoba, Kuihancha, Goronga, Nyanungu na hifadhi ya Serengeti. Migogoro mingi iliyopo pale, watu wanaamini pale kuna dhahabu na inafichwa, haijulikani. Nenda mfanye uchunguzi, mtangaze kuna dhahabu, ufanyike uchimbaji halali ili kuondoa migogoro iliyopo katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa naomba niunge mkono bajeti ya Mheshimiwa Doto Biteko. Ameniheshimisha, amekuja na Mungu wakati wa shida, watu wanakusikiliza, lakini ile bwawa la Nyamongo la maji machafu, Mheshimiwa Rais aliagiza akiwa makamu wa rais kwamba lichimbwe jipya, mpaka leo hajachimbwa. Tunaomba utekelezaji. Asante Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.